Is Be-dae TV.
Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana mtumishi wa Mungu na watu wote duniani kokote mliko, na wakaribisha kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu kinacholetwa nami mtumishi wa Mungu Pastor Be-dae Jr. Nipo mahali hapa kwa ajili ya kukufundisha masuala ya ufalme wa Mungu. Kwenye vipindi vilivyopita tumejifunza masuala mengi sana kuhusiana na ufalme wa Mungu, na hasa tulikuwa tunajifunza kanuni za kumtambua mtumishi wa kweli, nabii wa kweli, mtume wa kweli, mchungaji wa kweli. Leo hii kuna mada nzuri sana inahusiana na sadaka. Kuna mambo mengi ambayo yana mkanganyiko kwenye dunia sasa hivi, na watu wanajiuliza, je, nikitoa hivi au ikiwa hivi inakuwaje, sadaka inakuwaje? Vitu viko vingi sana kwa nyakati za leo. Leo kutakuwa na majibu ya maswali yako yote, lakini kama utakuwa na swali usisahau kwenye kucomment utume swali lako. Na kwenye mitandao ya kijamii, Facebook natumia Pastor Be-dae Jr, Instagram natumia _Pastor Be-dae Jr, na WhatsApp ukitaka kuwasiliana nami ni 0768 43 22 41. Kazi nzuri inayofanyika mahali hapa. Asante kamera wangu Mwandete ambaye ni director pia anafanya kazi nzuri sana kwa ajili ya kwaya, waimbaji nini. Unaweza kuwasiliana naye na pia ukinifuata nitakupa namba zake uweze kuwasiliana naye. Lakini pia siku ya leo tutakuwa na wakati mzuri sana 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 sana. Roho Mtakatifu yuko mahali hapa na kwa ajili ya maisha yako. Mungu akubariki. Kama una sadaka yako na unataka kazi ifike mbali na ifanikiwe, iwe kwenye ubora mkubwa zaidi, basi usisahau kutuma sadaka yako kupitia namba ambazo zipo kwenye skrini hapo chini. Mungu akubariki. Baada ya muda mfupi tunarejea. God bless you.
This is Be-dae TV.
Karibu sana mtumishi wa Mungu tena kwenye kipindi kizuri cha neno la Mungu ambacho ninakujia kwa mafundisho ya neno la Mungu, na utajipatia vitu vizuri vizuri vya thamani sana, kwa sababu mafundisho ni kitu pekee ambacho watu wengi wanakitamani, lakini watu wengi hawakipati. Na ninawapongeza wale wote ambao katika nchi yetu ya Tanzania, kwa mfano Mwalimu Mwakasege, Christopher Mwakasege ni mwalimu mzuri sana. Kuna walimu wengi sana ambao Mungu amewainua kama Christopher Mwakasege na watumishi wengine. Walimu wanatoa mafundisho ambayo kama kweli unayapenda maisha yako, fuatilia sana walimu. Na mimi hapa leo nasimama kama mwalimu kukufundisha, na najua kuna vitu ambavyo Mungu ameweka ndani yangu kwa ajili ya Watanzania wote. Kwa hiyo wewe ambaye ni Mtanzania una haki zote za kunisikiliza, kwa sababu kila mmoja wetu amekuja duniani kwa jambo fulani, na hilo ndio linalokufanya wewe uwe wa thamani, na hilo ndilo lililokuleta, inabidi ulitekeleze kwa udi na uvumba. Chochote unachokifanya kifanye kwa bidii. Nami nataka nikufundishe kitu cha msingi leo kuhusiana na sadaka. Watu wengi sana wanapotosha na hawaelewi sadaka. Hata wachungaji wanashindwa kufundisha sadaka kama inavyotakiwa, na pia wanafundisha sadaka kwa njaa. Njaa, mnafundisha sadaka kwa ajili ya njaa, yaani njaa inakufanya ufundishe sadaka. Na kuna wachungaji ambao kufundisha sadaka hawawezi, inabidi amwalike mtu mwingine aje kumsemea kwa sababu ni njaa. Lakini kama wewe ni mchungaji na unataka watu waende mbinguni, sadaka ni kitu cha muhimu sana. Kuanzia Ufunuo, Mwanzo, Ufunuo, kila chapter, kila sura, ukitaka kuangalia Ufunuo mzima umekaa kwenye sadaka. Sadaka ndiyo Biblia. Biblia dhana yake kubwa ni sadaka. Mungu alimtoa mwanae, kwa maneno mengine alijitoa kuwa sadaka. Sadaka ni kujitoa. Yaani wewe unakuwa sadaka na vyote vinavyokuzunguka vinakuwa sadaka. Ndio maana Biblia inasema hivi, kama Mungu alimtoa mwanae, hakumzuilia mwanae, akamtoa, atashindwaje kutupa na vitu vyote pamoja naye? Kwa maana kwa kupitia Yesu Kristo vitu vyote viliumbwa. Kwa kama Mungu alijitoa mwenyewe, je, atawezaje kutuzuia kutupa na vitu vingine pamoja naye? Kwa hiyo dhana kubwa ya sadaka ndiyo dhana iliyobeba Biblia nzima. Na ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, ukitaka kuinuliwa, ukitaka ufike mbali, zingatia sadaka. Sadaka ni jambo na kitu cha muhimu sana kwenye maisha ya kila mtu. Haijalishi wewe unaendaga kanisani, msikitini au huendagi kanisani au msikitini. Hili linakuhusu, lazima upokee. Hizo ni dozi natoa. Sasa tunaenda kwanza, kwa nini sadaka na ilianzaje na ilikuwaje? Mungu alipokuwa anaumba ulimwengu, cha kwanza alimtoa mwanae. Kwa maneno mengine, Mungu alijitoa mwenyewe Alafu kupitia kujitoa ndipo akaufanya ulimwengu. Maana yake hakuna chochote utakachokifanya duniani kikafanikiwa bila kujitoa na kutoa. Kwa matokeo ya kila kitu chochote unachokiona duniani ni mtu alijitoa. Na sadaka ni kujiteketeza au kuteketeza. Maana yake sadaka unapokuwa unaitoa, unaitoa kwa ujumla kama ilivyo, yote kwa ujumla. Yesu alifika sehemu akawakuta watu wanatoa sadaka kwenye sinagogi, akawa anaangalia kuna watu walikuwa wanatoa katika vitu vilivyowapungukia. Yaani kama mtu ana mtaji wa milioni 10 au ana pesa labda milioni 1, anatoa 20,000. Lakini kuna mama mmoja, bibi mmoja akatoa hela yake yote. Kwa maneno mengine alikuwa labda na 2,000 na akaitoa 2,000 yote. Maana yake huyu alitoa yote. Kwa sadaka ni kutoa chote ulicho nacho. Kwa maneno mengine, kwanza inaanzia kwenye moyo, alafu inakuja katika udhihirisho. Kwa Mungu alipokuwa anaumba, hakuumba ulimwengu kabla hajajitoa. Nadhani utanielewa. Kwenye kitabu cha Yohana 1:1-5 anasema hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakuna chochote kilichofanyika. Kwa hiyo Mungu, huyo neno alikuwa kwa Mungu, lakini huyo neno ndio aliyeumba vitu. Maanake Mungu mwenyewe alijitoa, ndipo vitu vikaenda kufanyika. Ukitaka kufanya chochote cha thamani duniani lazima ujitoe kwanza. Kwa hiyo uumbaji ni matokeo ya Mungu kujitoa. Ndio maana Biblia inasema Yesu kwenye kitabu cha Yohana sura ya 17 anazungumzia swala la unitukuze kwa utukufu niliokuwa nao nawe kabla ya misingi ya ulimwengu kwako. Manake Yesu ni neno, alikuwa na Baba kabla ya misingi ya ulimwengu kwako. Maana yake kama kupitia Yesu sawasawa na kitabu cha Ibrania sura ya kwanza anasema kwa yeye ulimwengu uliumbwa. Sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 pale anazungumzia kwamba kwa yeye ulimwengu uliumbwa. Kwa kuwa yeye ni mng'ao wa utukufu wa Mungu, yeye ndio anayemtafsiri Mungu, yeye ndio anayemdhihirisha Mungu, na ndio maana alikuja ulimwengu, alikaa na sisi, akatufundisha. Biblia inasema hakuna mjuae Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Kwa hiyo Yesu ndiye anayetufunulia kumjua Mungu ni nani. Yeye ndiye mng'ao wa utukufu wa Mungu, yeye ndiye udhihirisho wa Mungu asiyeonekana, na ndiye aliyefanya vitu visivyoonekana vionekane. Kwa hiyo kupitia Mungu mwenyewe alijitoa. Kwa mtu au mtu wa kwanza kutoa sadaka ni Mungu mwenyewe. Na alitoa nini? Alijitoa mwenyewe. Yaani Mungu alijitoa mwenyewe. Alipojitoa mwenyewe, kipi kilitokea? Ni matokeo ya kila kitu kinachoonekana. Kwa nini? Kwa sababu kanuni ya sadaka ni kama mbegu. Kwa kuwa Mungu anatembea na kanuni ya mbegu, asingeweza kuumba ulimwengu ukatokea kama yeye mwenyewe hajatoa. Kwa Mungu ilibidi amtoe mwanaye kama mbegu. Baada ya kumtoa mwanaye kama mbegu, mwanaye akasababisha kuumbika kwa kila kitu kinachoonekana. Maana kwa yeye ulimwengu uliumbwa. Na baada ya kuumbwa kila kitu kilichoonekana, kuna historia ndefu sana na vitu vingi vilitokea. Lakini tuje kwa habari ya Adam. Adam, Mungu alipokuwa anamuumba Adam na Hawa, sawasawa na kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, ambapo Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kwa mfano wa Mungu alimfanya mwanamke na mwanamume akawaumba. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanamke na mwanamume, kwenye mstari sura ya pili mstari wa 7 anasema akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai. Neno kumpulizia puani pumzi ya uhai maana yake alitoa. Kwa maana hiyo uwepo wako mwanadamu duniani, wewe ni mbegu. Maana yake pia alifanya kutoa. Maana yake mwanadamu yeyote ni sadaka ya Mungu. Oh my God. This is powerful. Hii naomba uipokee kwamba wewe mwenyewe ni sadaka. Yaani Mungu anakuona kama sadaka yake. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ni tafsiri ya kutoa mbegu. Kwa sababu nimekuambia sadaka lazima ihusishwe kuteketea. Na ndio maana Yesu mwenyewe alipojitoa sadaka aliteketezwa. Na ndio maana ukipanda mbegu lazima ioze, iende ardhini ioze, alafu ichipuke tena. Uhai wake haupotei, lakini itachipuka tena na itazaa. Na ndio maana kwenye uumbaji Mungu alibidi amtoe mwanae. Lakini pia ili afanye makubwa kwenye hii dunia ilibidi tena atoe. Kwa hiyo mwanadamu ni sadaka ya Mungu duniani.
Kwa maneno mengine ni mbegu ya Mungu duniani. Kwa akamuumba, akamfinyanga, afa akapuliza puani. Kwa kile kilichotoka puani mwa Mungu, kwenye mdomo wa Mungu kuingia kwenye pua ya yule kiumbe ambaye alitengenezwa kwa udongo, kile kilichotoka kutoka kwa Mungu ni sadaka. Kilipoingia mule ikawa ni mbegu. Na hiyo mbegu Mungu akaiagiza kwamba mbegu nimeshakuweka duniani, lazima uzae uongezeke, kwa sababu kanuni ya mbegu yoyote lazima izae na kuongezeka. Kwa kanuni ya kuongezeka na kukua na kupanuka na kutawala ni kanuni ya kiungu, lakini inatengenezwa na sadaka. Kwa sadaka ndicho kianzilishi cha ukuaji na maendeleo yoyote. Huwezi ukafanya chochote duniani kikafanikiwa kama hujakaa kwenye msingi na kanuni za sadaka. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mtu kwa mfano na sura yake, akampa maagizo kwamba atawale, aongezeke, akatawale na kuitisha dunia. Kwa mtu ni mbegu ya Mungu. Mtu ni mbegu ya Mungu au ni sadaka ya Mungu. Na ndio maana tuko kwa mfano na sura yake. Maana yake kwa maneno hiyo, kama Mungu alifanya akatoa akajitoa, na sisi inabidi tujitoe na tutoe ili kufanya ulimwengu huu uwe katika muonekano mpya wenye ubora na mafanikio makubwa zaidi. Unataka kufika mbali, lazima ujitoe sadaka, lazima utoe sadaka. Ndio maana utakuta kwamba kama Adamu alifundishwa kanuni au kanuni hiyo ilikuwepo ndani yake, unakuta watoto wake wanafanya hicho kitu. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 3, Biblia inazungumza kwa habari ya Kaini, na Kaini alikuwa ni mkulima, lakini Abeli alikuwa mfugaji. Wakaleta dhabihu za kuteketeza kwa Bwana, sadaka ya kuteketezwa kwa Bwana. Maanake sadaka lazima iteketezwe, lakini inaenda kwa nani? Kwa Bwana. Kwa hiyo mbegu ambayo unaipanda lazima iwe na connection na Mungu. Na ndio maana mtu asipokuwa na connection na Mungu kwenye swala ya sadaka, chochote atakachokuwa anakifanya kitakuwa ni mbegu, lakini itakuwa ni sadaka ambayo ina connection na ufalme mwingine wa roho, maana yake na shetani au na ufalme wa giza. Kwa sababu kama hutafanya kwa Mungu, automatic, yani papo kwa papo utakuwa unafanya kwa shetani. Kwa hiyo Kaini na Abeli walitoa sadaka zao, na walipotoa zile sadaka, Biblia inasema Mungu akamtakabali Abeli na sadaka zake, lakini sadaka za Kaini hazikupata kibali kwa Mungu. Na Mungu akamwambia Kaini, kama ukifanya vema hautapata kibali. Kaini na Abeli walipoleta sadaka zao mbele za Mungu ili Mungu azipokee, manake walikuwa wanafanya kitu kinaitwa mwitikio wa kile ambacho Mungu amekifanya kwao. Kwa hiyo sadaka unapoipeleka kwa Mungu unafanya mwitikio wa kile ambacho Mungu amekifanya kwako. Ndio maana nimesema sadaka ni kitu chochote ambacho unampa Mungu kwa nia ya kumpa Mungu, lakini unapompa Mungu kwenye mfumo wa nia hiyo, maana yake Mungu ndio anayepokea, sio mtu. Na kwa hiyo kama ni Mungu anapokea, lazima Mungu atoe mrejesho wa hiyo sadaka. Na ndio maana kuna watu wanatoa sadaka lakini maisha yao hayabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa tayari hiyo sadaka ulivyoitoa haijapata kibali. Kwa sababu kama ikipata kibali, maana yake wewe na hiyo sadaka mtaishi na kudumu milele. Yesu anasema sadaka ya mtu ilipo, anapotoa sadaka au mali zake zilipo na moyo wako unapokuwa. Kwa kama sadaka yako utampa Mungu, maana yake maisha yako yanakuwa connected, yanakuwa yameunganishwa na hiyo sadaka. Kwa hiyo kama Kaini angetoa sadaka na akapata kibali machoni pa Mungu na sadaka zake, maana yake maisha yake yangekuwa connected na Mungu kupitia nini? Kupitia sadaka. Lakini Abeli alipata kibali, na ndio maana Abeli, habari za Abeli zimebaki hata leo hata kesho. Kwa nini? Kwa sababu sadaka yake ilifanya damu yake iwe inanena hata kama alikuwa amekufa. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ya ile sadaka aliyokuwa ameitoa. Kwa hiyo Kaini na Abeli ni watu muhimu sana ambao wanatupa vielelezo vya namna gani sadaka zetu tunatoa na jinsi gani ambavyo zinaweza kupata kibali. Sadaka ni mtu anaiandaa, anaipeleka mbele za Mungu, lakini sadaka haiwezi kuwa sadaka kama mtu wa sadaka hajawa sadaka. Ngoja nirudie. Sadaka haiwezi kuwa sadaka kama mtu wa sadaka hajawa sadaka. Kwa maneno mengine, unapopeleka sadaka yako na kama wewe hujawa sadaka, hiyo sadaka yako inakuwa ni batili mbele za Mungu, kwa sababu Mungu haangalii vitu vinavyoonekana, anaangalia moyo wako. Na ndio maana nimesema sadaka lazima ianzishwe na mtu mwenyewe. Ndio maana Mungu alipokuwa anatengeneza sadaka alikuwa kielelezo. Mungu ndiye kielelezo cha sadaka. Chochote unachokiona ni matokeo ya Mungu. Wewe mwenyewe ni matokeo ya Mungu.
Lakini ukitaka kufanya mambo makubwa lazima na wewe utoe, ujitoe kuwa sadaka, na wewe mwenyewe ukishajitoa kwa sadaka, na chochote utakachotoa kitafanyika sadaka. Sasa zamani walikuwa wanateketeza sadaka completely, inachomwa moto yote. Hiyo ilikuwa ni kanuni moja kwamba lazima sadaka iteketezwe, au ilikuwa ni tafsiri kwamba sadaka inapokelewa na Mungu ambaye haonekani. Kwa lazima iteketezwe kwenye mfumo wa kuonekana, isionekane kwenye mfumo wa kuonekana, na baada yake imani ulionayo kuhusiana na hiyo sadaka ikufanye upate kibali mbele za Mungu. Na ndio maana ukizungumza kwa habari ya Enoko, Enoko alionekana kumpendeza Mungu, lakini hakumpendeza isipokuwa alikuwa anamwamini Mungu. Na kama alimwamini Mungu, maana yake pia alikuwa na mfumo wa sadaka, kwa sababu Biblia imezungumza katika mfumo wa sadaka, si katika kila eneo na katika kila mtu, lakini mfumo wa sadaka ni mfumo ambao Mungu aliuanzisha na utadumu milele, kwa sababu sisi ni matokeo ya sadaka. Hata tujapoenda mbinguni, Yesu anasema anafurahia matunda ya kazi yake. Alikubali kufa, lakini baada ya kufufuka ametoka na watu wengi. Wengi wamemjia kupitia yeye kujitoa sadaka. Kwa hata tukiwa mbinguni ni matokeo ya sadaka. Maana yake sadaka inaishi milele. Kwa sadaka ni kitu ambacho hakitakufa wala hakitakuja kuangamia. Kwa sadaka yako unapokuwa unaitoa, lazima wewe mwenyewe ufanyike sadaka. Angalia kitabu cha Isaya sura ya kwanza. Mungu alianza kuwalalamikia wa watu kwa sababu walikuwa wanamletea sadaka zao ambazo Mungu mwenyewe alikuwa hajazikubali. Sadaka zao ambazo Mungu hajazikubali. Kwa nini? Kwa sababu mioyo yao ilikuwa mbali na Mungu. Tuangalie pale Isaya, nitasoma kidogo hapo alafu tuone jinsi ambavyo Mungu anatufundisha. Isaya sura ya kwanza mstari wa 11. Anasema, huu wingi wa sadaka zenu mnazonitolea una faida gani? Asema Bwana, nimejaa mafuta ya kafara za kondoo waume na mafuta ya wanyama walionona, nami siifurahii damu ya ng'ombe wala ya wanakondoo wala ya mbuzi waume. Kama Mungu haifurahii na wamemletea sadaka, ni kitu gani Mungu anataka? Mstari wa 15 anasema, msiniletee tena matoleo ya ubatili. Mungu anasema msiniletee tena. Mara ngapi umekuwa ukipeleka sadaka na hujawahi kusikia sauti ya Mungu ikikujibu? Kuna sadaka ambazo wewe unapeleka lakini Mungu amezikataa, kwa sababu lazima zianzie kwenye usafi wa moyo. Anasema msiniletee tena hizo sadaka za ubatili. Uvumba ni chukizo kwangu, mwezi mpya na sabato, kuita makutano, siyawezi maovu hayo na makutano ya ibada. Manake Mungu anahusisha kwamba kumbe kwenye ibada ndiko sadaka zinatolewa. Makutaniko ya watu ndiko ambako sadaka inatolewa. Yaani hata mimi ninapozungumza na wewe hapo ukawa unanisikiliza, unapokuwa unasikiliza kutoka kwa Mungu, umejileta ili umpokee masuala ya kiungu, lazima sadaka itolewe. Sasa kutoa sadaka, Mungu anasema sifurahishwi. Yaani ana huzuni ndani yake. Kwa nini? Mstari wa 16 anasema, jiosheni, jitakaseni, ondoeni uovu na matendo yenu usiwe mbele ya macho yangu. Acheni kutenda mabaya, jifunzeni kutenda mema, takeni hukumu na haki. Sasa Mungu anaonesha kwamba Mungu hapendezwi tu na sadaka. Akili zetu wanadamu zimekuwa finyu sana. Tunaponzwa sana na mahubiri ambayo yanatuambia leta sadaka, leta sadaka hapa, leta sadaka ubarikiwe. Ngoja nikwambie, baraka ni baraka iko ndani yako, na ndio maana unatakiwa utoe. Hautoi ili uipokee baraka. Baraka iko ndani yako na ndio ambayo inakufanya utoe. Kama wewe ni mbarikiwa utatoa, kama wewe sio mbarikiwa hutoi. Na kama sio mbarikiwa, ukitoa hicho kitu ulichokitoa hakina faida yoyote mbele za Mungu, kwa sababu Mungu anawaona watoto waliobarikiwa ni watoto wa Ibrahimu. Ibrahimu alimwamini Mungu. Hauwezi kumpendeza Mungu kama huna imani. Kwa hiyo lazima imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu. Kwa lazima ukae kwenye mafundisho ya neno la Mungu. Na neno la Mungu sio kulisikia tu. Yesu anasema ukisikia na kulitenda. Kwa hiyo watu wanaoishi neno la Mungu ndio wenye vigezo vya kutoa sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa tunaangalia kwamba kumbe Mungu ndiye alianzisha sadaka, na Mungu anataka mtu ajitoe sadaka ndipo sadaka yake aitoe. Kwa ukiangalia kuanzia mwanzo walikuwa wanateketeza. Sasa kwa nini siku hizi sadaka haziteketezwi? Hilo ndo swali ambalo nataka nikupe macho uone. Mungu alipokuwa anapokea sadaka yeye kama yeye kwa njia ya kuteketezwa, alikuwa anatoa tafsiri ya kwamba sadaka ni mali yake. Haleluya. Sadaka ilipokuwa inateketezwa ni tafsiri ya kwamba sadaka ni mali ya nani? Ni mali ya Mungu. Lakini sasa waliokuwa wanapokea sadaka, Mungu alikuwa anaonyesha tafsiri ya kwamba mimi ndiye ninayepokea sadaka. Kwa Mungu alipokuwa amewaweka wapokea sadaka, alikuwa anaandaa njia ambayo atarejesha mahusiano na mwanadamu kupitia mtu wa katikati. Kwa maneno mengine, ilibidi awepo mtu wa kupokea ambaye atamwakilisha Mungu. Kwa hiyo utagundua kwamba mara kwanza walikuwa wanateketeza, lakini Ibrahim anaonekana baada ya kwenda kuwapiga wale maadui waliomteka ndugu yake Lot, baada ya kurejea na ile mateka kwenye bonde la mfalme, alikutana na mfalme wa Salemu, jina lake ni Melkizedeki. Alimpa sehemu ya 10 ya vitu vyote alivyo navyo. Hapo ndo tunaona kwamba sehemu ya 10 inaoneshwa, fungu la 10 linaoneshwa. Kwa hiyo fungu la 10 ni sehemu ya vitu ambavyo mtu anavyo. Vinaweza vikawa ni zaidi ya sehemu ya 10 au vikawa ni kiasi ndani ya sehemu ya 10 au vikawa ni sehemu ya vitu unavyovitoa, lakini tafsiri yake ni kwamba unampa Mungu. Lakini kwa nini Melkizedeki alikuja? Kwa sababu Melkizedeki alisimama kama kuhani wa Mungu. Biblia inamtaja kama kuhani wa Mungu. Na swala la ukuhani maana yake ni mtu ambaye anasimama kwa ajili ya kuwawakilisha watu kwa Mungu. Kwa hiyo ukuhani ndio unaopokea sadaka, yaani mtu ambaye ana sifa za ukuhani ndiye ambaye ni kipokeo cha sadaka. Kwa hiyo sasa unakuja kuangalia kwamba baadaye kipindi cha Musa Mungu anawaweka Walawi, kabila la Walawi au makuhani kuwa wapokeaji sadaka. Lakini katika sadaka hizo pia na wao walibidi waziteketeze, kwa sababu kuna sadaka zinatakiwa ziteketezwe. Tafsiri ya kwamba hivi vyote ni mali ya nani? Mali ya Mungu. Kwa sadaka unapoitoa hauna maana ya kwamba ni yangu. Kwa nini? Kwa sababu chochote ulicho nacho ni cha Bwana na chochote unachokitoa ni cha Bwana. Kwa ili vipate vingi kutoka kwa Bwana unabidi uvitoe ili Mungu akupe tena. Kwa hiyo sadaka, kuteketezwa kwa sadaka kulikuwa kunawakilisha kwamba sadaka inapokelewa na Mungu. Kwa Ibrahim alimpa Melkizedek kuhani wa Mungu. Kwa hiyo sadaka alipoitoa, maana yake yule kuhani alikuwa ni kiwakilishi cha Mungu kupokea. Kwa nini? Kwa hiyo sadaka ina mahusiano baina ya mtu na Mungu. Maana yake Mungu anatoa na mtu anapokea. Hata Mungu akikupa neno lake, lazima ulirudishe hilo neno lake. Mungu akikupa uzima, lazima uzima ujitoe, uutoe. Akikupa fedha, fedha hiyo lazima uitoe. Ndio maana Mungu akikupa neno, lazima na wewe urejeshe neno lake, hairudii bure. Akikwambia nitakubariki, wewe unasema mimi nimebarikiwa na Mungu. Maana yake lazima urespond. Sadaka ni mwitikio wako wa ndani na ambao unawakilishwa na tabia ya uungu. Kwa sababu Mungu mwenyewe alitumba kwa mfano na sura yake, na Mungu alijitoa. Kwa mtu yote ambaye hana tabia na sura ya Mungu ndani, sadaka yake haijapata kibali mbele za Mungu. Asikudanganye mtu. Wewe nenda kaibe, nenda kafanye mambo yako, kajiuze. Kuna watu wanafanya ukahaba, wanafanya wanasa, wanafanya hiki na hiki, wanafanya janja janja, wanafanya rushwa. Alafu akishapata yale mapato yake ya aibu, analeta mbele za Mungu. Mungu, naomba upokee sadaka zangu. Mungu apokee hiyo sadaka. Sadaka, wewe ndiye sadaka. Kunapoleta sadaka yako, usidhani Mungu unamuhonga. Mungu haongwi na sadaka. Nikwambie ukweli, Mungu haongwi na sadaka. Wachungaji wananenepa na wapo wanaokonda, lakini changamoto ipo kwenye sadaka. Changamoto ipo kwenye sadaka. Na ndio maana sasa kama mtu anayetoa sadaka anatoa kwa nia ya kumpa mtu, Lazima vita zitaanza. Sasa hivi kuna vita nyingi sana duniani. Vita nyingi sana. Nimefuatilia, nimegundua mataifa mengi na watumishi wengi wanakutwa na changamoto kwa sababu washirika wameanza kunyanyuka kwenye mitandao ya kijamii. Mafungu yetu ya 10 yamenunulia fast jet. Mafungu yetu ya 10 amenunulia Ferrari, amenunulia ndege, amejenga gorofa, sadaka zetu. Jamani, sadaka ni mali ya Mungu. Yule anayepokea, wewe hutakiwi uende kuojioji anaitumiaje, kwa sababu unapokuwa unampa, unampa kwa imani ya kumpa, unampa Mungu sio mtu. Kwa unapoenda kumpa, usiseme ninampa mtu, na ndio shida. Kwa hiyo mimi umenipa gari nalitumia, tayari umeanza kusema lile gari langu nilimpa. Wewe umefeli. Ukishatoa, kumbuka sadaka ilikuwa inateketezwa. Usikumbuke tena mahali ambapo umempa Mungu. Hilo linakuwa ni kikwazo kwako, hutafanikiwa na hutafika popote. Unajiharibia sifa, unajiharibia tabia ndani yako. Mungu alipokuwa anamtoa mwanae, alimtoa mzima mzima. Alimtoa mzima mzima. Msalabani mwanae anamlilia Eloi Eloi lama sabachthani, lakini Mungu anajua nishatoa. Sigeuki nyuma. Wewe unageuka nyuma, wewe ni nani? Mungu alimtoa mwanae wala hakugeuka nyuma. Nakumbuka Yesu alipokuwa kwenye bustani ya Gethsemane alilia, na wakati anaomba na kulia mbele za Mungu, jasho lake lilianza kutoka kama matone ya damu. Kama matone ya nini? Ya damu. Anamwambia Baba, ikiwezekana hichi kikombe kiniepuke. Lakini kumbuka Baba alimtoa mwanae. Kitabu cha Yohana 3 mstari wa 16 anasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae. Neno kumtoa ni sadaka. Kwa alipomtoa mwanae, Mungu harudi rudi tena kusema labda mwanangu ebu njoo. Ni sadaka. Na ndio maana Petro alipotaka alipomkata yule msimamizi, yule mlinzi, yule askari sikio, Yesu akamzuia na akamwambia hivi, unajua babangu, hujui kama babangu anaweza akaniletea majeshi hapa, nikamwomba babangu akaniletea majeshi ya malaika. Hivi hujajua? Kwa nini namwambia asifanye? Kwa sababu yeye tayari ni sadaka, yeye ni kondoo wa kuteketezwa. Kwa hiyo baba alipomtoa mwanae, mwanae alipokuwa msalabani alilia Eloi Eloi lama sabachthani. Eloi Eloi lama sabachthani maana yake Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa nini baba amemtoa mwanae wala hataki kugeuka tena? Kwa sababu amemtoa kama sadaka. Anajua sadaka ikishaenda ni mbegu, na mbegu ikishaenda italetaga matokeo. Usiende kurudi nyuma. Umepanda mahindi yako sawa, umepanda miogo sawa, umepanda maharage sawa, umepanda nini, njugu mawe, karoti, sijui nini sawa, lakini uende ukachimbue leo uangalie mbegu ishike. Imeanza kuota, unapachika tena. Kesho kutwa unafukua. Hiyo mbegu itaota, italeta mazao? Haiwezi kuleta mazao. Kwa hiyo kurudi rudi nyuma na kuchunguza chunguza sadaka yako na kama ina matokeo gani, mbona sijaona, mbona wewe muamini Mungu, umetoa, tulia. Kuna vitu mimi nilitoa miaka hiyo, lakini nishasahau. Mungu ndio anakukumbusha kwamba umeona matunda haya, ni kazi ya sadaka uliyoitoa kipindi fulani. Kwa unaweza kufanya kitu leo, lakini usitegemee hapo hapo, kwa sababu kanuni ya kimungu inataka ikutrain kujua, ikufundishe kwamba wewe ni sadaka na unachotoa ni sadaka. Mungu amekuleta duniani kama sadaka, anategemea matokeo makubwa kupitia wewe. Kwa hiyo tumia kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Sehemu ya mwisho ya kwenye sadaka ambayo nataka nigusie ni sehemu ya wewe kama sadaka duniani. Kwa sababu kama tumejifunza kwamba huwezi kutoa kama sadaka na sadaka huteketezwa, sasa unajiuliza, mimi nitateketeaje? Mimi nitakuwaje niwe sadaka afu niteketee? Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu amefanyaje? Yesu anawaambia hivi, atakaye kunifuata mimi lazima ajikane. Kwa nini? Kwa sababu Yesu amefanyika sadaka. Yeye ni mbegu. Anayetaka kumfuata lazima ajikane mwenyewe. Ajikane mwenyewe manake asifuate kwa kanuni za dunia. Kwa maneno mengine asahau, forget about this world. Jisahau mwenyewe kuhusiana na masuala ya ulimwengu huu. Manake badilisha mtazamo wako, geukia kusudi la uwepo wako duniani. Kuna kitu ambacho kimekuleta duniani, hicho ni mbegu na ni sadaka ambayo Mungu ametoa.
Amewekeza ndani yako. Mungu amewekeza vya kutosha ndani yako. Mungu amekaa anatazama aone matokeo yake. Na wewe sasa hujajitoa kuwa sadaka. Na changamoto inaanza hapo. Unaogopa kuhusu maisha. Unaogopa kujituma, unaogopa kuamka asubuhi, hujajitoa sadaka. Unaogopa kutoa maisha yako kwa ajili ya watu wengine, hujajitoa sadaka. Kuna kitu ambacho unaona kabisa ukikifanya, unaona hiki kitu kweli ni Mungu amenipa. Lakini sasa kwa nini ukifanye? Kwa sababu hujajitoa nini? Sadaka. Na Mungu hajakuweka kwa bahati mbaya duniani. Amekuweka kama sadaka. Anategemea baada ya kukuweka kwenye hii dunia, matokeo yake yawe makubwa kupitia wewe, ulimwengu kapone. Pengine unafanya biashara na Mungu labda alikuleta kwa ajili ya hiyo biashara. Sasa wewe umeanza kuogopa kufanya biashara. Na ndio maana lazima uwe na imani, kwa sababu ukishafanyika sadaka, ili uwe na matokeo lazima uwe na imani ndani, ujiamini, ukubali kwamba kwa vyovyote mimi ni sadaka, nimekufa. Yaani wewe tayari umeshakufa kwa habari ya mambo ya dunia. Wewe tayari umeshakufa, ni kitu ambacho kimeshateketezwa. Unakubali kuteketea kwa ajili ya watu wengine wapate uhai. Matokeo yake yatakuwa makubwa. Usione chochote kinachoonekana duniani, kuna mtu alijitoa sadaka. Usione ndege inaruka, kuna mtu alijitoa sadaka. Usione meli, usione simu unayotumia, kuna mtu ametoa sadaka, amegharimu muda wake na maisha yake. Kuna watu wamekufa wakifanya vitu, wakifanya investigation, wakifanya mautafiti makubwa, lakini walijitoa sadaka. Kuna kitu walikuwa nakiona ndani. Kuna kitu walikuwa nakiona. Mungu alipokuwa anamtoa mwanae, aliwaona watu, aliniona mimi na wewe tukiokolewa na kurudi kwenye nafasi zetu. Kwa lazima uone na jicho la mbali, uone kwamba ukijitoa sadaka kuna matunda utamletea Mungu baada ya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Na ninajua kwa wakati huu nimekufundisha kwa sehemu, kwa sababu hii ni season inatembea. Hii ni kuwa nakupa utangulizi kutoka Ufunuo na Mwanzo, Mwanzo Ufunuo, uone kwamba Mungu ameleta sadaka kwa mtazamo gani. Last point, kumbuka nilisema Mungu anapokea sadaka kama mfalme, hapokei sadaka kama nani? Kama Mungu. Kwa nini anapokea sadaka kama mfalme? Kwa sababu mfalme ndiye anayepokea sadaka. Sadaka kwa tafsiri nyingine ni zawadi kwa mfalme. Kwa tafsiri nyingine ni zawadi kwa mfalme. Ni tafsiri ya kuonyesha kwamba wewe ni mali ya mfalme, ulichonacho ni mali ya mfalme, rasilimali ulizonazo ni mali ya mfalme, chochote ulichonacho ni mali ya nani? Ya mfalme. Kwa unampelekea mfalme zawadi. Unampelekea mfalme nani? Zawadi. Biblia inasema usije nyumbani mwangu mikono mitupu. Kwenye hema ya kifalme au kwenye maskani ya mfalme, kwenye mahali ambapo mfalme anakaa, kwenye jumba la kifalme, unapoenda usiende mikono mitupu. Hakuna mfalme atakubali wewe unakuja tu. Maana yake wewe huna chochote cha kumpa mfalme zawadi. Maana yake ufalme lazima mtu yote ambaye anajua amejitisha chini ya ufalme anapeleka zawadi kwa mfalme. Ukipeleka zawadi kwa mfalme unapata kibali kwa mfalme. Mfalme anakuamini, anakukubali na anaweza akakupandisha vyeo, akakupandisha hatua zingine. Unataka kupanda hatua nyingine kwenda hatua nyingine ulimwengu wa roho. Unataka maisha yako yabadilike na kuwa makubwa, peleka zawadi mbele za Mungu. Amen. Peleka zawadi mbele za Mungu. Swali lolote ambalo ulilonalo kuhusiana na sadaka usiache kuandika na kukomenti hapo chini, nami nitafuatilia komenti zako na pia nitakujibu. Swali lolote linahusiana na fungu la 10, sadaka za malimbuko, sadaka za hiari, sadaka ya shukurani, sadaka za amani, sadaka, michango na machangizo na vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea hapo unakosali au kokote uliko. Hilo swali andika hapo, alafu kipindi kinachofuata tutakuja tuzungumzie sana masuala haya kwa mapana yake. Mungu akubariki sana kwenye kipindi hiki kizuri. Naomba usisahau kushare na kulike na kucomment, lakini usiache kunifuatilia.
This is Be-dae TV.
Bwana Yesu asifiwe. Najua umebarikiwa na utangulizi, tunaita introduction. Ni utangulizi tu wa somo la sadaka, na sikugusa somo moja moja kwa kipengele chake, kama vile sadaka ya fungu la 10 inakuwaje na unatoaje na nani anatakiwa apokee. Kuna sadaka ya shukurani, unatoaje, anapokea nani na inakuwaje. Kuna sadaka ya hiari, kuna sadaka za upendo.
Kuna sadaka za aina nyingi, kuna malimbuko. Kwa hizo sadaka zote tutajifunza hapo mbele, lakini nitapenda sana nione comment yako. Ungependa tuanze na ipi? Kama umebarikiwa utatuma text yako, lakini pia ukiwa umebarikiwa zaidi unaweza ukachangia kipindi hiki ili kiendelee kuwa hewani, kwa sababu kuna makameramani wanatakiwa wafanye kazi, kuna vitu vingi vinatakiwa viboreshwe. Hata utakapoona kwamba kuna jambo linahitajika liongezwe, basi ujue ushauri wako na sadaka yako utasaidia huduma kukua na kuongezeka. Mungu akubariki sana. Kabla sijahitimisha, acha niombe na wewe. Yamkini umesikiliza huu ujumbe na umejua kabisa maisha yako kuyatoa kuwa sadaka. Ulikuwa unaenda na sadaka yako kwa mazoea, ulikuwa unaenda na sadaka yako kama sehemu ya kujipatia kibali tu kwa mchungaji, lakini sio kwa Mungu, na ukawa umepoteza sifa ya sadaka. Sasa umegundua kuna jambo ambalo limefanyika, lakini pia pengine wewe unataka uiunganishe maisha yako na Kristo wakati huu. Nitapenda nikuunganishe kwa njia ya maombi haya, na baada ya hapo unaweza kuwasiliana nasi kwa hizo namba ambazo zipo hapo kwenye screen. Sema: Mungu Baba, ninashukuru kwa ajili ya neno lako, kwa kuwa umelituma ili kuniokoa. Ninaamini kwamba ulimtuma mwanao Yesu Kristo kama sadaka ili mimi nifanyike sadaka pia. Nashukuru kwa ajili ya ukombozi ambao umepitia kupitia Yesu Kristo, ninaupokea wakati huu. Naamini kwamba ulimtuma mwanao Yesu Kristo aniokoe kutoka kwenye dhambi zangu na uharibifu wote uletwao na shetani. Siku ya leo naokoka, namkataa shetani na kazi zake, na kupokea Bwana wangu Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amen. Kwa kufanya hivyo, amini na ishi katika maisha matakatifu. Lakini kuna mafundisho ya awali kabisa ya msingi ya mtu ambaye ameokoka, lakini pia unaweza kuwasiliana nasi kwa njia ya namba za WhatsApp na hizo namba hapo chini, ukaendelea kupata mafundisho kwenye grupu la WhatsApp, lakini pia ukaenda kwenye makanisa ya kiroho ambayo kulingana na mafundisho nitakao kuelekeza utapata vigezo vya kujua jinsi gani utaendelea kukua. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mzuri.
This is Be-dae TV.